Hey, what's poppin'? My name is Isaac Meryz. Nikukaribishe tena kwenye Let's Gospel. Kutokana na zile trending ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Madam Christina ama Madam Tina ama Christina Shusho ambaye tumekuwa na story zake kibao tu hapa hapa Let's Gospel. Leo tumeamua kushare na wewe story inayomhusu mume wake Bwana Shusho, mmoja jina lake. Yes, ambaye alihusika kwa namna kubwa sana kwenye career ya Madam Christina Shusho. Leo yuko na sisi hapa, kuna jambo yuko nalo anataka kutushirikisha. Ni nini? Ni kipi? Hii ni kuhusiana na kile ambacho amekili wazi kuhusiana na ni kweli inaumiza, ni kweli anachopitia ni katika wakati mgumu na vitu kama hivyo, lakini ndio mambo ya Mungu. Kuna wakati katika maisha ndivyo inavyokuwa. Huu ni upande wa pili, tunamtazama mzee John Shusho. Wakati ule tulimtazama Christina Shusho, alisema ya kwake. Last video clip ambayo tulishare na wewe ilikuwa inamuonyesha Christina Shusho akisema ya kwake, and this time ni Mr. John Shusho ama mzee Shusho ama Pastor Shusho akisema ya kwake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na ndoa yao. Huyo hapa. Mimi naitwa Isaac Meryz, hii ni Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment. This is how we're going on. Good things starting and bad things stopping. Let's Gospel.
Inaumiza, lakini ye Mungu amesema. Mwambie inaumiza, lakini Mungu amesema. Katika maisha yetu kuna vitu vingi tunavipitia, na mwanadamu anakuwa na mtazamo fulani anayotegemea kutoka kwa Bwana na kwa maisha yake kwa ujumla. Haleluya. Lakini Mungu anapotaka kukuandaa kwa jambo fulani, kuna hali fulani ya kiungu ambayo lazima upitie. New level, new devil, new glory. Unapokwenda level mpya, kuna vitu nakutana navyo, lakini Mungu naye hukuandaa ili uweze kushinda katika msimu ujao. Bwana anapotaka kupeleka kwenye msimu fulani, katika level fulani, mahali fulani, lazima anakuandaa. Na maandalizi hayo yanaweza kuwa hayako kwenye matarajio yako. Na kwa sababu hayako kwenye matarajio yako, na ni vitu vipi ambavyo vinakutokea, lazima kuna kipindi utaona unapitia kwenye maumivu, lakini Bwana ana mpango na maumivu hayo.